Mchezo kwa uzuri, na yoyote ambaye anayesema kwamba Simba mbovu, Simba haina muunganiko, hilo ni jambo hapana, kwa sababu sisi tumeingiza ingizo ambalo ni dogo sana, lakini wengi waliobaki ni watu wale wale, isipokuwa tu ni kutokana na mchezo ndio maana tukapata sare mechi iliyokwisha. Lakini pia kupata sare ugenini sio jambo baya, kwa sababu tumeambulia pointi moja, hatujapata kitu wala hatujafungwa. Lakini leo tumepata pointi tatu, tunamshukuru Mwingi wa Rehema, tumepata pointi tatu, ni pointi muhimu sana.
Ndio, katika mchezo wa leo zimefanyika sabu za lazima nyingi sana kwa sababu ambao walikuwa labda wachezaji wamegongwa kiwiko kama mtu Kennedy Juma, Tadeo Lwanga. Unadhani ilipoteza focus yenu katika mchezo wa leo?
Unajua Simba ni timu kubwa, kokote inapocheza huwa inakamiwa sana. Hao wamekuja na mbinu moja ya kusema kwamba tuwagonge, tuwafanyeje. Tumefanya sabu ambazo ni za lazima, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia sabu zilizofanywa zilikuwa nzuri zaidi. Tumefanya vizuri na tumepata pointi tatu, tunamshukuru Mwingi wa Rehema.
Kiwango cha Duncan Nyoni alivyoingia ameonekana kubadilisha mchezo kabisa. Unazungumziaje?
Hilo linaitwa jitu, sio mtu. Linaitwa jitu lenye mikontrol yake, jitu lililokuwa pale kwenye uwanja kama yuko peke yake. Kwa hiyo Duncan Nyoni ni jitu ambalo hatari, jitu ambalo halishikiki, jitu ambalo lina uwezo mkubwa. Usimzungumzie mtu huyo, hakuna Tanzania. Labda niseme hata East Africa hakuna mtu kama Duncan Nyoni.